Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi allama al-insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa ba'd. Tayib. أعزائي الطالبات، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا كي نتعلم اللغة العربية كما هي العادة السبت والأحد. مفهوم؟ طيب، لكن أولا نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. كلكم بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية،
مقاطع الكلام،
مقاطع الكلام،
مقاطع الكلام. رأى، يرى، رأ، رؤية، رأي. رأى، يرى، رأ، رؤية، رأي. ماذا ترى يا إدريس؟
ماذا ترى يا إدريس؟
ماذا ترى يا إدريس؟
ماذا ترى يا إدريس؟
ماذا ترين يا حنيفة؟
ماذا ترين يا حنيفة؟
ماذا ترين يا حنيفة؟
ماذا ترين يا حنيفة؟
هنيئا لك،
هنيئا لك،
هنيئا لكما،
هنيئا لكما،
هنيئا لكم، هنيئا لكن.
هنيئا لك، هنيئا لكم.
حجرة المدرسين،
حجرة المدرسين،
حجرة المدرسين.
حجرة المدرسين.
مكتب العميد،
مكتب العميد،
مكتب العميد.
مكتب العميد.
مكتب المدير،
مكتب المدير، مكتب المدير.
مكتب المدير. منشفة، منشفة.
مرشفة، مرشفة.
قلد، قلد.
قلد، قلد.
ظني أنك محتاج إلى الكتاب،
ظني أنك محتاج إلى الكتاب.
ظني أنك محتاج إلى المال.
ظني أنك محتاج إلى المال.
هذا يظهر جيدا،
هذا يذهب،
هذا يبدو جيدا.
هذا يبدو جيدا.
أتمنى لك كل خير،
أتمنى لك كل،
أتمنى لك كل خير،
أتمنى لك كل،
أتمنى لك كل خير.
أتمنى لك كل خير.
طيب، بعد أن نكرر ما الآن إن شاء الله ندخل في شرحنا. لكن كما هي العادة، قلت سابقا وأعود أن أقول أننا نوينا أن نتعلم اللغة العربية حق النية، أي حق التعلم. ولذلك نأتي كل يوم السبت والأحد في المركز تعلما بها. نصيحتي لكن أن تراجعنا دروسكن جيدا، منها بمعرفة اللغة العربية، أي بحفظ هذه المفردات التي نقدمها لكن كل يوم السبت والأحد جيدا، واستخدم أثناء تكلمك اللغة العربية. مفهوم؟ لذلك إن شاء الله كلكم اللغة العربية، لغة Kiarabu, maqati'ul kalam, vipande vya maneno. Raa, ameona. Yara, anaona. Ra, ona. Ru'yatun, kuona. Ra'yun, kuona. Kwa hiyo tuna masdari mbili. Kwa hiyo ya kwanza tuna filu inaitwa raa. Filu raa, raa bimaana ameona. Yara, anaona. Ra, ona. Hii ndio filu amri peke yake, zipo filu kama hizi. Ra ikiwa kike ri, sawa hapo Ona, yani kama angalia, tujafahamiana hapo Raa ameona, yara anaona, hii filu ina ila. Ra ona, ru'yatun kuona. Hii ndo masdar au ra'yun kuona, au mara nyingine kama ni rai tayari hapo. Tayib, kwa hiyo ru'yatun. Uridu ru'yata hadha alkitab, nataka nikione kitabu hiki.
Sawa hapo eh? Uridu ru'yata amakin al-athar, nataka kuona maeneo ya kihistoria. Uridu ru'yata baitik, nataka kuiona nyumba yako. Hakadha. Uridu ru'yata ummik, uridu ru'yata ukhtik, uridu ru'yata mudarrisik. Hakadha. Mafhum? Tayib. Kwa filu raa ameona, yara anaona, ra ona, ru'yatun kuona au ra'yun. Tayib, kullukum. Kwa hiyo tumeitungia sentensi kama mbili ili tuweze kuona namna gani matumizi, na kupitia haya ni maswali itatakiwa mutoe jawabu tayari hapo eh? Kullukum madha tara ya Idris.
ماذا ترى يا إدريس؟
Madha tani inamaanisha nini? Hapa tuna swali namna tulivyoitumia filu raa. Ikiwa mimi ninaona yara, mfano anaona, ukiwa mimi unasema ara, naona eh? Ara kwa mimi a, ile ya kwa sakule yara, hii ya ni kwa makusudio huwa mtu ambaye hayupo, ghaibu. Lakini ikiwa ara hapa ndo naona, sawa hapo eh? Hal tara, unaona? Naam, ara naona. Sasa ikiwa mwanamke inakuwa taraina, tayari hapo. Siku moja tulizungumza filu kama hizi, taraina, tashtarina, filu kama hizo, si ndio? Kwa madha tara ya Idris, unaona nini Idris? Tujalie kwenye ubao au pengine pana kitu nimekiweka, tushafahamiana hapo eh? Sasa Idris anaulizwa madha tara ya Idris, unaona nini Idris? Tayari hapo eh? Sio kaifa tara, unaona vipi, unaona nini? Maana yake kuna kitu. Ana ara alkitaba, mimi naona kitabu, si ndio? Ana ara alfulusa, mimi naona pesa. Ana ara alaswa, mimi naona fimbo, bakora ta. Ana ara atabishurata, mimi naona chaki. Ana ara saburata, mimi naona nini? Ubao. Tayib. Sasa akiwa kike unasema taraina eh? Kwa hiyo madha taraina ya Hunaifa. Mfano Hunaifa jina la kike linatokana na Hanifa tu. Hunaifa hii ni tasghiru, udogoshi. Hunaifa tu kijitu kilichotakasika na ushirikina, sawa hapo eh? Jina zuri hilo kidogo la watoto, sawa. Hunaifa tu limeingizwa kwenye tasghiru. Asili Hanif, Hanifu kuna kiume na Hanifa tu eh? Tayari hapo. Hanif mtu kama Nabii Ibrahimu alivyokuwa hanifan, ametakasika na zile ibada za kishirikina, kama ni msafi hivi tayari wa moyo. Pia unaweza kusema Hanif, Hunaifa tu, Husaina tu, tayari majina yako kwenye tasghiru hayo. Kwa madha taraina ya Hunaifa, unaona nini? Kwa mwanamke taraina, kwa kiume tara, tayari hapo eh? Kwa hiyo pia unaweza kumuuliza mtu kaifa taraina al-lugha al-arabia, unaionaje kama ni wa kike lugha ya Kiarabu? Ana araha, mimi naiona. Mfano hii hapa ara, ukisema kitu kama unataka kukifupisha araha, nakiona. Hii inarudi kama kitu kina sifa ya kike. Araha sahlatan, naiona rahisi. Araha sa'batan, naiona ngumu. Sawa hapo eh? Araha kama kitu cha kiume arahu. Kwa hiyo madha taraina ya Hunaifa, madha taraina ya Pavu, madha taraina ya Aisha. Ana ara nini pengine ashaya, mimi naona chai, si ndio? Tayib. Kwa hiyo labda niulize ile swali kama watu watatu tayari hapo. Kwa nyinyi itatumika madha taraina, si ndio? Naam, ukhti Fatima, madha taraina ya Fatima. Naam. Unaona nini? Jalia chochote mfano kimewekwa kitu kwa Kiarabu. Naam, madha taraina. Naam. Ara tabshurata, naona chaki. Naam. Inshallah ukhti Nazuma, madha taraina anti? Wewe unaona nini? Naam, taam. Ara hatifa, naona simu. Sawa. Naam, ukhti Kijakazi, madha taraina anti? Naam. Ara aktub. Inshallah. Tayib, kullukum hani'an lak. Unaweza kuweka laka au laki, au pengine inaweza ikaja hani allakuma, inategemea unawakusudia wangapi. Tayari hapo eh? Hani allak, hongera kwa Kiarabu. Sasa ikiwa kiume ndio unampa hongera hani allaka, mfano bitahadduth al-lugha al-arabia, hongera kwa kuzungumza lugha ya Kiarabu. Hani allaki kama wa kike, hongera kwako maana yake pengine labda bihifdhi al-Quran, kwa kuhifadhi Qurani. Hani allakuma, hongera kwenu wawili, ikiwa wanaume au wanawake. Na ikiwa wanaume watupu hani allakum, na wanawake hani allakunna. Hani allahu, hongera kwake. Hani allaha, hani allahuma, Hani allahum, hani allahunna. Kwa hiyo inakwenda kwa mujibu wa dhamiri 12. Tayari hapo eh? Na kama unajipongeza mwenyewe hani alli, hongera kwangu. Sawa hapo eh? Haya. Tayib, kullukum hujratul mudarrisin.
حجرة المدرس.
Ma maana hujratul mudarrisin? Fil aghlab fi almadrasiya, ay fi mandhari almadrasiya, kikawaida katika mazingira ya madrasa kunakuwa kuna vyumba mbalimbali pale shuleni pengine. Sasa hujratul mudarrisin ni chumba cha walimu, yani ile ofisi wanaokaa walimu wa kawaida. Ile ya mwalimu mkuu tutaona inaitwa vipi ofisi yake. Kwa hiyo inaitwa kwa ujumla ni hujratu almudarrisin. Anaweza akaja Mwarabu pengine unamtembeza pale kwenye skuli, unamwambia hadhihi hiya hujratul mudarrisin, hiki ndo chumba cha walimu tayari hapo eh. Ehe. Kwa hujratu almudarrisin. Lakini kama ile ofisi ya mwalimu mkuu unaweza ukaita maktabul amidi au anaita maktabul mudir. Maana asili ya neno mudir ni meneja au mkuu wa sehemu, na amidi pia naye ni yule ambaye, amidi inatokana na neno amada kama nguzo, yani kama yeye ndo muhusika mkuu pale sehemu. Kwa unaweza kuita maktabul amidi. Aina wa hadhihi hiya hujratul mudarrisin, hii ndo ofisi ya walimu wa kawaida, yani tayari hapo. Na wa hadha huwa maktabul amidi, na hii ndio ofisi ya mwalimu mkuu, ai maktabu almudir. Mafhum? Mudiru almadrasa mathalan. Tayib, kullukum min shafatun.
من شفا.
Min shafatun shay'un nanshifu biha aljasada ba'da alghusli mathalan, ni kitu ambacho tunatumia pengine kufutia mwili baada kukoga. Kwa minshafatun ni taulo kwa Kiarabu. Minshafatun inatoka filu nashafa, ile ndo amefuta, nashafa. Minshafatun. Kwa taulo inaitwa kwa Kiarabu nini? Minshafatun. Tayib, kullukum qallada. Qallada ameiga, kuiga mtu hasa iwe kivitendo, hasa anamuiga pengine labda mtu fulani. Qallada yuqallidu, qallid taqlidu, kuiga, kufuata yani. Qallada yuqallidu, qallid, mutaqallidu mwenye kuiga, mutaqalladu mwenye kuigwa. Kwa inategemea utaipeleka vipi. Qallada ameiga, na mara nyingi kwa kufuata sasa kitu. Tayib, mfano unaweza ukasema aktharu shuban, vijana wengi yuqalliduna, wanaiga thaqafata algharbia, utamaduni wa kimagharibi. Neno thaqafatu ndio kwa Kiarabu utamaduni. Thaqafata algharbia, gharbia ndo magharibi, yani utamaduni wa kizungu. Sawa hapo eh? Gharbia. Thaqafatu alislamia, utamaduni wa Kiislamu. Tayari hapo eh? Tayib, kwa kuna neno thaqafa na kuna neno linaitwa hadaratu, ustaarabu. Nafikiri tumeshalisoma. Tayib, kullukum dhanni annaka muhtajun ila almal.
ظني أنك محتاج.
Tayib, kwa ibara hii dhanni, dhana yangu. Hii masdari unajua dhanna ya dhunnu, dhunna dhannun, masdari dhanni, dhana yangu. Kwa Kiarabu ni sasa na kusema adhunnu, nadhania. Tayari hapo eh? Dhanni, dhana yangu, annaka, hakika wewe, muhtajun ila almali, pengine hapa unajaza una shida ya pesa. Tayari unamwambia mtu mimi nafikiria, kwa Kiarabu kifupi tumia dhanni tu. Dhanni annaka maujudun, mimi nadhania upo. Dhanni annaka ghaib, kama wa kike ghaibatun, na hapa akiwa wa kike muhtajatun, mwenye kuhitaji, si ndio? Na hapa itabidi ikiwa wa kike useme dhanni annaki, dhana yangu hakika wewe, muhtajatun ila almali, una shida na pesa, au ila alkitabi, au ila ukhti, au ila jaddati, nafikiria una shida na bibi. Sawa hapo tayari. Kwa dhanni, kwa maana adhunnu, nafikiria eh? Adhunnu annaka muhtajun ila, adhunnu annahu. Kwa hiyo hapa patabadilika, nafikiria yeye muhtajun ila nuqudihi, anahitaji pesa zake. Tayib, kullukum hadha yadhharu jayidan.
هذا يظهر جيد.
Hadha, hiki kitu, yadhharu, kinaonekana, jayidan, ni kizuri. Pengine mnasifu kitu fulani, labda bidhaa pengine dukani, unasema hadha yadhharu, hichi kinaonekana. Yadhharu kitu ndo ile kuonekana. Au kwenye kausaini mabano mali yabdu, kuna neno yabdu. Kimwambia mtu yabdu annaka fi suq, tumeshalipita, inaonekana uko sokoni we. Yadhharu annaka taakul, inaonekana unakula, ndo inadhihirika tayari hapo. Kwa yadhharu, kudhihirika kitu kwa kuonekana hivi.
Yani hadha yabdu yadhharu jaida. Mfano umekwenda dukani ukakuta nini? Ukakuta pengine ukakuta kitu kinaitwa qumashun jadid, kitambaa kipya kabisa. Jadidun wa jamilu, kitambaa kipya na kizuri. Qumashun jadidun wa jamilu. Kwa ukasema hadha yadhharu jaida, hiki kitambaa kinaonekana kizuri sana hichi, sawa hapo kiumbile la nje tena sijui vipi, sawa hapo. Kwa hadha yabdu jaidan, tari. Kwa hata kumwambia mtu yabdu annaka taakulin na naki taakulin, inaonyeshana unakula. Sahih? Naam, sahih. Kaifa arafta, umejuaje? Tari. Astami'u luqmata, nasikia tonge, luqmatu, luqmatu, tonge. Tayib. Kwa hiyo hadha yadhharu jaida, hii inaonekana hichi kitu ni kizuri, au yabdu sasa na yadhharu. Hii inaonekana fil bada yabdu, dhahara yadhharu. Tayib, kullukum atamanna laka kulla khair.
أتمنى لك كل خير.
Atamanna laka, nakutakia wewe kulla khairi, kila laheri. Tayari hapo kulla khairin, kila laheri. Sasa akiwa wa kike tunasema atamanna laki, si ndio? Na ikiwa kama tunakutakia na tamanna, italiondoshe a kwa saiani mimi useme na tamanna laka, tunakutakia. Na kama wengi natamanna lakum, tunakutakieni. Kwa mfano wako wanaume na wanawake unatumia kiume wingi, au natamanna lakuma, tunakutakieni kulla khairi, kila la kheri. Kwa hiyo hapo ndio mwisho wa darasa yetu ya leo. Kwa tukumbuka tu kwamba leo tulikuwa tuna baadhi ya maqatul kalam hizi, tukaona filu ya kwanza ni raa, ameona, yara, anaona, raona, hii ni filu amri, ru'ya kuona, imarayu. Kadhalika tukaona madha tara ya Idris, unaona nini Idris? Idris akatoa jawabu ara sabura, ara taama, naona chakula hakadha. Ikiwa ni mwanamke madha taraina ya Hunaifa, kwa hiyo unaona nini ya Hunaifa? Tayib, hani allak, hongera kwako. Akiwa kike hani allaki, na kama tulivyopeleka. Kadhalika hujratul mudarrisin ni chumba cha walimu tayari, na kadhalika maktabu al-amid, walimu wale wa kawaida kama shuleni, lakini maktabu al-amid ofisi ya mkuu, yani amidi ni mkuu wa sehemu, au maktabu al-mudir, mudir naye ni anaweza kaa kama kwenye kiwanda, kwenye shirika, yule manager mkubwa yule ambaye anashika mambo yote ndiye anaitwa mudir. Akiwa wa kike mudira tu, na huyo akiwa wa kike amida tu ataitwa hivyo tayari hapo. Kadhalika minshafatu ni taulo ile, qallada ameiga kwa kufuata sasa. Lakini kadhalika dhanni, dhana yangu au ndo ninafikiria, annaka muhtajun ila alkitab, kwamba una shida na kitabu unahitajia. Akiwa kike muhtajatun, na hapa itabidi we annaki tayari hapo. Tayib. Na ikiwa unazungumza na wawili, dhanni annakuma, nafikiria hakika nyinyi wawili muhtajani ila alkitabi, mnahitaji. Akiwa na mengi muhtajuna tayari hapo. Ikiwa na kengi muhtajatun, inategemea. Tayib, kullukum kadhalika raaina hadha yadhharu, hii inadhihiri jaidan, kudhihiri kwa maana yabdu kuonekana jaida vizuri kabisa. Kadhalika atamanna laka, nakutakia wewe ikiwa kiume, ikiwa kike laki, ikiwa kiume laka, ikiwa lakuma kulla khairi, kila la khairi. Na ikiwa sisi natamanna, tunakutakia. Mafhum. هنا هو ختام درسنا لهذا اليوم، وإن شاء الله سنستمر غدا إذا حيانا الله. أخيرا أشكركن غاية الشكر منذ أول هذا الدرس إلى آخره، لكن نشكر جميع المستمعين والمستمعين الذين يشاهدوننا أي يشاهدون هذه الدروس أينما كانوا في العالم، ونتمنى لهم ولكم جميع علما نافعا ورزقا واسعا وحفظا من كل سوء بني آدم والجان، ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل غدا إن شاء الله.